Tunafanya ukarimu si ili tukumbukwe, sio ili tupewe shukrani, sio maana ya ukarimu. Na kumbuka, hakuna mwanadamu ambaye ana nafasi ya kukumbuka ukarimu, hayupo. Wanadamu hawana kumbukumbu kwenye wema. Nasema maneno hayo unaweza kufikiria sana. Mwanadamu hana kumbukumbu kwenye wema, ana kumbukumbu kwenye ubaya. Kwa hiyo kama utakuwa unafanya ukarimu na ukafikiri kuna wakati yuko mtu anaweza akakushukuru au akakukumbuka kwa ukarimu wako, pia ni bora ukaacha ukarimu, kwa sababu ipo siku atakuumiza. Kwa hiyo tunajitoa kwa ajili ya watu, tunajitoa kwa ajili ya Mungu, si kwa sababu kuna fadhila zinakuja. Kwa hiyo kanisa tunapoliingiza kwa watu ambao hawajaokoka, sisi kazi yetu ni kujitoa kwa ajili ya wema bila kujali watatushukuru, bila kujali matokeo yake yatakuwaje. Lakini haya mambo yapo, na usije ukaacha kuwa mkarimu, usije ukaacha kutenda wema kwa sababu mwanadamu hakumbuki wema wako, usije ukaacha. Sifa pekee ambayo tunapaswa sana sisi kuibeba, na hiyo ndio nasema ni ngumu, ni ngumu, ya kuhubiri matukio mabaya, lakini matukio mazuri ambayo yanaweza kumtukuza Mungu hatuyaneni. Yaani hatuyaneni. Yaani ni rahisi sana, ni rahisi sana kusema Nzoa amekutwa anaiba mahindi, na usichoke kusema habari hiyo, ila inaweza siwe rahisi sana kusema unajua Nzoa amenunua jenereta la kanisa. Yaani sio rahisi mtu akatembea nalo hilo ambalo linaweza likampa Mungu utukufu, lakini ni rahisi sana kusema lile baya. Utaona kumbukumbu za watu wengi waliokuwa wakiongozwa zimejaa kwenye mabaya aliyoyafanya. Mazuri hata kama yaliwafaa hamna anayetamka. Mwanadamu ndivyo alivyo. Lakini tunaona kanisa hili walikuwa wakipita kila mji, wao wakinena habari moja tu, habari za Kristo. Na nikwambie, kama utaamua kunena habari za Kristo tu na ukaachana na habari za watu, wewe pamoja na kanisa, kila mtu atakupenda, kwa sababu kusema habari za mtu, ulisema habari za Kristo. Tumeacha kusudi ile ambalo la kwetu, tunene habari njema. Upo wakati mtu atakujia na habari mbaya, akitamani sana kuunge mkono katika zile habari mbaya. Wewe unageuza kibao,